Kuna gesi ile na nitrogen oxide inakuwa inazalisha. Sawa. Ile gesi inabidi itoke baada ya muda, ndio maana na feni nayo inakuwa inapuliza kule, inapokuwa inapuliza inabidi itoke. Sasa inatokea sehemu gani? Ndio kuna matundu kama haya. Kwa hiyo inakuwa inapulizwa, yenyewe inafanyaje? Inapanda juu, inatoka. Vile vile hizi zina act kama in case emergency imetokea kwa sasa hivi, maanake pale hatujakamilisha nanilio hiyo escape way. Ikitokea emergency, ikitokea shida yoyote, mtu atakimbilia mitaa hii. Kwa hiyo sisi tukifika, watu wakifika juu, sehemu za kwanza kuangalia watu watakuwa mitaa gani, watafika mitaa kama hii. Utaita ita hapo au utadumbukiza hata redio, mtu ataishika kwa mtakuwa mnaongea kupitia hiyo redio. Kama chakula, kama ni maji, si nini, mtu atakuwa anapata kupitia.
Lakini hawezi kutoka kupitia
Hawezi kutoka kwa kutoka, lakini sasa tunakuwa tunajua tayari kwamba huyu mtu yupo na atakuwa yupo salama. Kwa hiyo kipindi tunampa muda na mtu anakuwa na relax kwamba bana, watu wamenifahamu, watanisaidia.
watu wapo wanasaidia.
Kwa hiyo na mtu yuko sehemu fulani au sehemu fulani, tunaanza na utaratibu wa kufa.